Hapa tulipokelewa kwa furaha, lakini ghafla huzuni na simanzi vikatawala kutoka kwa watoto hawa. Kiufupi, wamepoteza wazazi wao, ni yatima. Na miongoni mwa watoto wanaoishi hapa ni yule tuliompachika jina la Anthony kwa sababu maalum. Alishuhudia mauaji ya wazazi wake, bibi yake, jirani yao aliyekuwa mjamzito akiwa na umri mdogo takriban wa miaka 7, na sasa analelewa katika kituo hiki cha watoto yatima cha Kiseru kilichopo Dumila Juu mkoani Morogoro. Naitwa Mika Ndaba.
Kwa majina naitwa Salumu Nyamunga maarufu kama Bazga King Rapper, ni mwenyekiti wa serikali wa kijiji hiki cha Dumila Juu. Tukio kwanza lilikuwa ni tukio la kuhuzunisha, takriban miaka miwili hivi, ilikuwa 2018. Tuliamka asubuhi majira ya saa 12 tukapata taarifa kwamba kuna mauaji yametokea. Kuna bwana mmoja ambaye alikwenda akamchukua mke wa jirani yake akimuomba amsindikize mkewe, lakini haikuwa hivyo, akaenda naye baada ya hatua kadhaa akamzuru kwa kitu chenye ncha kali. Hatimaye akaja akamtoa mamake mkwe pia jirani na makazi yake, lakini ni nje ya nyumba yake, naye pia akamzuru kwa kitu chenye ncha kali. Hatimaye akaja akamzuru mke wake ambaye alikuwa mjamzito, pia akajizuru na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ikawa ni mauaji ya watu wanne. Kwa kweli ilikuwa ni tukio la kuhuzunisha na waliacha mtoto ambaye mdogo kimsingi. Hali ya mtoto kwa sasa yupo kwenye kituo cha kulelea yatima kwa huruma za huyo mmiliki mwenye hicho kituo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na labda pengine ilikuwaje, ilikuwa ni kijiji gani na ilikuwa mazingira yakoje pengine?
Ni kijiji cha Dumila Juu, kijiji cha Dumila Juu kwenye kitongoji cha Mkwajuni, kata hii ya Dumila, tarafa ya Magole, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Tukio lilifanyika hapa.
Okay.
Yeah.
Na labda wakati huo wewe ulikuwa na nafasi gani pengine?
Nilikuwa ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwa sababu hiki kijiji kimeanzishwa 2014 na mimi ndo mwenyekiti wake wa kwanza kwa awamu hiyo, na sasa pia bado naendelea.
Okay. Sawa.
Nilikuwa ni mwenyekiti wa serikali.
Baada ya kupata taarifa na kufika eneo la tukio, nini ambacho kiliendelea sasa?
Bahati nzuri tulipata ushirikiano haraka sana kutoka jeshi la polisi. Kwa hiyo polisi walikuwa wameendelea na shughuli zao na walifika kwa ngazi zote ya wilaya, mkoa, walikuwepo hapa. Kwa hiyo shughuli nzima zilisimamiwa na watu wa usalama. Kwa hiyo sisi tulitoa ushirikiano pale ambako tulipotakiwa tutoe ushirikiano kwa ajili ya maelezo kama tunawafahamu hao watu na kweli ni wananchi wa kijiji hiki, ni same vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulitoa pale ambako palipokuwa panatuhusu sisi na sehemu ambayo ilitakiwa kama familia iliyobaki kutoa maelezo, nao walitoa maelezo, lakini tukio lilikuwa la kuhuzunisha, wananchi walikuwa ni wengi sana. Hapana, polisi waliendelea na utaratibu wao kwa sababu utaratibu wa polisi huwa wanafanya kuchukua maelezo kwenye jamii iliyozunguka na viongozi wa serikali wa eneo husika, kama ambavyo nimetangulia kusema tulifanya hivyo kwa nafasi zetu. Then mbeleni, kwa sababu tukio la mauaji huwa uchunguzi wake unakuwa ni wa muda mrefu, kwamba kipi kilijili hapa sikuweza kufahamu, ila ninachofahamu kwamba wenyewe walifika na waliweza kusimamia zoezi zima mpaka mazishi imefanyika kwa amani kabisa.
Okay.
Yeah.
Na pengine marehemu wote hao waliofariki, lakini hata yule ambaye ametenda tukio hilo ulikuwa ukifahamiana naye kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, yule ambaye alifanya tukio nilikuwa sifahamiani naye kwa sababu alikuwa akifanya shughuli zake sana mashambani, lakini wale waliofanyiwa matukio ni watu wenye asili ya hapa, kwa hiyo nawafahamu. Hapana, kwenye ofisi yetu ya serikali hatukuwahi kupokea taarifa yoyote ama kesi yoyote inayohusu hiyo familia. Yeah.
Umegusia swala la mtoto, pengine ni yupi na nini kiliendelea baada ya tukio lile?
Baada ya lile tukio Yule mtoto kuna ndugu ambao walikuwa wamebaki, maana sasa alikuwa tayari ameshaondokewa na baba na mama yule mtoto. Kwa hiyo alikuwa anakaa kwa ndugu waliobaki, lakini mazingira hayakuwa mazuri sana kwa sababu mtoto alikuwa ni mdogo, lakini pia unavyofahamu kuwa ndugu naye unamkuta na familia. Kwa hiyo mazingira hayakuwa mazuri sana kiasi ambacho ndio mmiliki wa kituo kimoja cha kulelea yatima hapa, madam mmoja akamhurumia baada ya tukio kwanza analifahamu, lakini pia akaona mazingira ya yule mtoto sio mazuri, na yeye huwa anawalea hapa kwa upendo, lakini pia anawapatia elimu hapa. Kwa hiyo akaona aje amsaidie kumpatia elimu, lakini aishi maisha ya kujichanganya na wenzia, sahau tukio zima ambalo lilitokea yeye akiwa analiona kwa macho yake.
Sababu kuwepo hapa baada wazazi wangu kufariki ndo nipo hapa. Wazazi wangu walifariki 2018 nilikuwa na miaka 7. Wazazi wangu walifariki baada ya babangu kumuua mamangu na bibi yangu, na yeye hapo naye akanywa sumu akafariki. Wakati huo nilikuwa na miaka 7. Baada ya kutokea hilo tukio maisha yangu yakawa mabaya. Nikasaidiwa na Msamaria Mwema akiwepo mwenyekiti, na leo hii naishi kituo cha yatima Kiseru Help Children Center.
Mimi naitwa Caroline Dominic Makemu, ni mkazi wa kijiji cha Dumila. Niko hapa katika kituo cha kulelea watoto yatima ambacho kituo hiki kinapatikana mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, kijiji cha Dumila Juu.
Okay. Sawa. Hadi muda huu una watoto wangapi katika kituo chako?
Na watoto 32, kati ya watoto 32, 20 ni watoto wa kiume na 12 ni watoto wa kike.
Okay. Okay. Sawa. Na pengine watoto hao unawapata kwa utaratibu upi na wanakuwa na changamoto zipi?
Watoto hawa nawapata kwa utaratibu wa kukabidhiwa na uongozi wa serikali ya tarafa. Na maana ninapowapata naenda kwa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata anaidhinisha yule mtoto mimi kumuingiza kituoni.
Okay. Sawa.
Na hawa watoto ninawachukua kwa sababu unakuta wanakuwa na changamoto, ni mtoto yatima, ameachwa na bibi, mazingira ni magumu. Basi mimi naona ni vyema nimchukue nikae naye kwa sababu nimeguswa kuifanya kazi hii, japokuwa nami pia sio kwamba niko vizuri sana, lakini kwa mazingira nilionayo na wanayotoka ni vitu viwili tofauti.
Okay. Sawa. Na miongoni mwa watoto ulionao, Anthony anatajwa kuwa ni miongoni mwao na anatajwa kwamba ni mtoto aliyepitia changamoto kubwa sana za kimaisha. Pengine ulimpata vipi Anthony?
Okay. Anthony nilimpata hivi. Baada ya wazazi wa Anthony kufariki kwa zoezi la kukatana mapanga na kuuana wenyewe wote kwa pamoja, na maana ni baba aliua watu watatu kwa pamoja na yeye mwenyewe ikawa ni wanne. Tukashiriki kwenye msiba, ulikuwa ni msiba mkubwa sana in katika kijiji chetu. Basi mimi nilivyotoka kuzika sikutaka kumfuatilia Anthony kwa wakati huo kwa sababu nilijua kwamba ndugu wapo. Lakini kadri siku zilivyozidi kuendelea, nilikuta yule mtoto siku hiyo yupo tu mitaani anazurura. Mimi nikauliza, huyu mtoto mbona hasomi? Ni vipi? Nikamwita yeye mwenyewe kwa sababu anaweza kujieleza. Nikaongea naye, akaniambia mimi nipo, nimebaki hapa nakaa na dada na mjomba, lakini dada yangu yeye hana uwezo. Nikafanya zoezi la kumtafuta mjomba, nikamtafuta dada, nikaongea na dada yake. Dada yake akaniambia, Karo, hapa sikufichi, sisi tuna mazingira magumu sana ya maisha. Huyu mtoto hata uniform zikisha kununua siwezi, chakula chenyewe ninapata kwa shida. Mimi huyu mtoto siwezi kukaa naye. Basi ndipo nilipochukua jukumu la kumfuata mjomba, nikaongea na mjomba pia. Basi kwa sababu nina wito, mimi nikafanya process za kumchukua yule mtoto, nikaenda naye kwa mtendaji kata, tukaongea na mtendaji kata, nikakabidhiwa huyu mtoto kwa maandishi kabisa. Na ndipo nikamchukua, nikakaa naye hapa kwenye kituo mpaka leo hii niko naye. Nilimchukua akiwa na yuko darasa la kwanza, lakini hakujua kusoma kabisa wala kuandika. Basi ikabidi nimshushe chekechea, nikampeleka chekechea kabisa baby, tukamfundisha mpaka mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu Anthony ameingia darasa la kwanza na anajua kusoma na kuandika, yuko vizuri.
Yes, hongera sana.
Kiukweli katika kituo chetu tuna changamoto nyingi sana. Kama unavyoona kituo chetu bado ni kichanga sana na tuko nje ya mji, ina maana tuko vijijini, kwa hiyo kufikiwa kupata msaada ni ngumu sana.
Na watoto tunaowachukua wengine wana umri tofauti tofauti, kuna wengine ni wakubwa, wengine ni wadogo sana, ambao wanajikojolea, wanahitaji kuogeshwa, kufuliwa, wengine kama hivyo ni walemavu. Mlemavu siku zote anatembea na sota nao. Yani changamoto tunazo nyingi katika kituo chetu.
Okay.
Na changamoto kubwa ambayo pia inatukabili sana, tuna uhaba wa maji katika kituo chetu, na maji ndo kila kitu kwa mwanadamu. Na vile vile watoto hawa pa kulala ni changamoto, hawana sehemu ya kulala ambayo inatosheleza kutokana na idadi yao. Na pia darasa la kusomea hatuna. Na vile vile katika upande wa malazi tuna uhitaji sana wa magodoro. Kama nilivyokuambia, watoto wengine bado ni wadogo, wanalala wanajikojolea, unakuta magodoro yanaisha na hatuna hata hivyo ninavyoongea na wewe. Hatuna mashuka hata kwa mtu yoyote, Mtanzania yoyote atakayeguswa ambaye anasikia sauti yetu na ombi letu, kama ataweza kutununulia neti, mashuka, nguo, sabuni, sukari, yani whatever, wasijali kutoa fedha tu, hata vifaa kama hivyo. Lakini pia ndugu mtangazaji, katika kituo chetu tunawiwa sana na changamoto kubwa ya bima, kwa maana ugonjwa hautoi taarifa. Ugonjwa unakuja immediate. Unaweza kukuta watoto watatu, wanne, watano wanaumwa kwa wakati mmoja. Kama unavyoona mahali hapa tulipo, mpaka ufike hospitalini ni changamoto. Leo hii imebahatika kufika hapa kwa sababu mvua hamna, lakini mvua zikinyesha ufikaji wa kule ni changamoto. Sasa utumie boda ufike kule, utumie malipo kutibu mtoto ni changamoto kweli. Kwa hiyo naomba kwa wale wanaosikia sauti yetu, wa Tanzania wenye mapenzi mema ambao Mungu anawagusa kwa namna ya kutunza yatima, wajane na wenye shida, wanapotusikia watuguse angalau nasi pia kwa changamoto hizo. Lakini pia ndugu zetu wa Tanzania, katika kituo hiki watoto hawa tunakaa nao, ila hatuwapi malezi tu ya kawaida, bali tunawapa pia malezi ya elimu. Na maana watoto hawa tunawafundisha pia, kwa sababu unapokaa na mtoto yatima bila kumpa elimu ya shule, tunaona kwamba hutakuwa umemjengea mazingira mazuri. Tunatengeneza maisha yao kwa kuwapa elimu, wanasoma hapa na tumependa wasome hapa, lengo wasitoke nje kwa ajili ya kuchukua tabia zingine sio stahiki na kuja kufundisha wengine. Basi na hii ndio maana tumependa kuomba kwenu Watanzania wenzetu kwamba watoto hawa katika kusoma wana darasa, lakini wana darasa moja ambayo darasa lenyewe halijakamilika sana. Hatuna viti bado, darasa hilo ni moja tu. Tungependa hata kuongeza darasa la pili ambayo pia nayo ingetusaidia kuendelea pia kuingiza na watoto waendelee kusoma, kwa sababu watoto bado wanaendelea kuja kwenye kituo. Na tungependa kupata madawati pia kukaa watoto, kwa sababu ukiwaleta watu kaa chini lazima wakae kwenye madawati. Hivyo tunaomba mnaotusikiliza katika maombi yetu, ukituchangia dawati, ukichangia ujenzi wa darasa pia tutashukuru. Mungu awabariki.
Sawa, na labda pengine kwenye darasa hili moja ambalo lipo hapa, mwalimu ni nani na ama mwalimu umemtoa wapi?
Mwalimu yupo, nimemtoa Gairo, ambaye naye amejitolea tu kutusaidia kufundisha watoto, kwa sababu naye pia ni mwalimu aliyejaliwa kuwa na wito wa kulea watoto.
Sawa.
Anthony, kitendo cha kuondoka kwa wazazi wake ni tendo ambalo Anthony alilishuhudia, na kweli mpaka wakati namchukua alikuwa na changamoto ya kupata effect ya kuathirika kisaikolojia. Anthony aliathirika kisaikolojia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mara zote alikuwa akikaa anaona kama ile hali inajirudia kwake. Hivyo changamoto zinazomkabili Anthony kwa sasa, Anthony anatakiwa azidi kujengewa mazingira ya kumpa counseling ili aweze kurudi katika hali ya kawaida, aweze kusoma vizuri na aweze kuona kana kwamba kuondokewa na baba na mama sio kwamba ni kukatiza maisha yake. Lakini vile vile kuweza kumpa Anthony counseling na kuweka katika mazingira mazuri sio kwamba naweza mimi tu. Hiki kitu kinaweza kikafanyika na Watanzania wenzangu wote kwa kuweza kufika, kuwaona, kuwatia moyo na hata kuongea naye pia, kwa sababu tumejaliwa karama. Kila mmoja na karama yake. Unaweza ukafika hapa ukamwona mtoto Anthony, ukaongea naye, ukamtengeneza future, ukamjenga kisaikolojia akawa vizuri. Lakini vile vile pia Anthony anahitajika asome, Anthony anahitajika atimize ndoto zake. Anthony anatakiwa baadaye ana karama yake ambaye Mungu kampangia, kwa sababu kila anayeishi chini ya jua Mungu ana makusudi naye.
Ili aweze kufika sehemu stahiki ambayo Mungu kapanga, ni kati yangu mimi na Watanzania wenzangu ambao tutajitoa kusupport ili mtoto huyu aweze kusoma na kufikia ndoto zake. Kwa hiyo naomba kwa yeyote atakayetusikiliza, kwa yeyote atakayesikia sauti yetu, aweze kuguswa kwa namna moja au nyingine kwa kutusupport kumsaidia mtoto huyu.